Siku nikiamka asubuhi, alafu Mungu akaniambia nini nifanye ili niweze kuwa na maisha mazuri. Sitaenda mwenyewe kwenye kufuata yale maisha mazuri, ila nitaenda na rafiki yangu. Lakini kabla sijaenda na yule rafiki yangu ambaye atakuja kushuhudia jinsi ambavyo napata maisha mazuri, itanibidi yule rafiki nimchunguze kwanza, maana tusije tukafika huko akaona mimi tayari na maisha mazuri akabadilika kuwa ndiye ibilisi wa kwanza kunifanya nifilisike na kurudi nyuma. Kuna watu ambao maisha yao wameyawekeza kwa watu, alafu wasijue kwamba wale watu ambao wawekeza si watu bali ni mashetani wakubwa. Simaanishi kwamba usiwakaribishe, lakini wakaribishe, lakini kabla hujawakaribisha wachunguze kwanza. Usije ukaona yale mahusiano ambayo uko nayo yanakurudisha nyuma, ukafikiri labda ni mahusiano ndio yanayosababisha. Hapana. Sometimes unaweza ukakuta ni wewe mwenyewe na yale mahusiano, kwa ndo maana mnashindwa kuendelea mbele. Mimi siwezi nikasema direct nikasema kwamba rafiki ni mbaya. Hapana. Rafiki uliye naye kwenye maisha yako, kuna rafiki mzuri alafu kuna rafiki mbaya. Sasa tutafanya nini ili tuweze kumjua rafiki mzuri, au tutafanya vipi ili tuweze kumjua rafiki mbaya? Ninachokielewa ni kujikabidhi sana kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu hamna mtu ambaye anaweza akajua kwamba hiki kwangu ndo sahihi au hiki sio sahihi, kwa sababu kama tungelikuwa tunajua vitu ambavyo ni sahihi kwenye maisha yetu, hata ya maumivu ambayo tunapitia tusingekuwa tunayapitia, kwa sababu kuna watu wamewapa wenzao kazi ili wazifanye, lakini kumbe wale watu hawakufanya kazi bali wameharibu kazi. Lakini laiti wangekuwa wanajua kwamba wale watu sio sahihi, wasingewapa ile kazi. Himizo langu ni nini? Himizo langu ni kwamba inabidi tujitahidi sana kumtumikia sana huyu Mungu ambaye ametuumba, ametuweka hapa duniani, bila kujali ukabila wetu, bila kujali vyeo vyetu, bila kujali dini zetu, bila kujali maisha ambayo tunapitia. Mwanaume anaweza akakuacha, lakini Mungu hawezi kukuacha. Mali zinaweza zikaja zikaondoka, lakini Mungu hawezi kuondoka kwenye maisha yako. Hata watoto wanaweza wakavuta bangi wakakusahau kwamba wewe ni mama yake, wewe ni baba yake, lakini Mungu hawezi kukuacha. Unaweza ukavuta bangi ukamwacha Mungu, lakini yeye hawezi kukuacha. Ndio maana wanavyokudharau wengine wanakutupa kule, yeye anakukusanya, anakuweka karibu, anakufanya ule ushibe wakati wenzako walitamani ulale njaa, ushinde njaa. Mungu anapenda watu ambao wanashikamana kwa pamoja, wanaoelewana, wanaoheshimiana, wanaosikilizana. Ndio maana nimeanza na topic inayosema siku Mungu akija kuni